Alafu microfiber clothes.
Nilikuwa napitia physical assault like kupigwa, kunyimwa haki, kutoangaliwa kwa mtoto. Ndio baadaye nikaokolewa na Groots Kenya. Nikaletwa hapa Tana Action Initiative. Nikachagua course ya Hospitality and Tourism Management. Saa hii tunaelekea kumaliza, tuende attachment na baadaye maybe tutasaidika tupate kazi. Nikipata kazi nitajisaidia like kama hiyo kulea mtoto, kama kwa maisha yangu baadaye pia, kusaidia kama wazazi, kusaidia pia watu wengine wenye wamepitia dhuluma kama mimi.
Tuko hapa kusomea hizi vitu ili tujiendeleze kimaisha. Na dhulma ambayo nimepitia ni dhulma kama vile kunyanyaswa na mwanaume, kupigwa, hasa haswa kupigwa. Ndo imenileta hapa niweze kujiendeleza kimaisha.
After that counseling, wanakuwa introduced to skilling courses. Kama hapa ama trainer wa hospitality na tourism management, kuna wengine wanapeleka kwa tailoring, wengine wanaenda kwa beauty and therapy. So hapa kwa hospitality and tourism management tunawasaidia ku gain more knowledge ama ku gain that exposure kwa kuwapeleka attachment after the training, ambayo kwamba inawasaidia kushirikiana na watu na kuonyesha kuwa kudhulumiwa sio mwisho wa maisha, na ukidhulumiwa haimaanishi kuwa wewe umekosa maana kwa maisha. So hiyo skilling yetu inawasaidia au ma survivors kujiona kuwa bado wanadhamana kwa society yetu na kuonyesha kuwa wanapendwa bado na wana haki pia ya kuwa na usawa na wale wengine ambao kwamba wako kwa hii society yetu.
Huku kesi za GBV ni mingi zaidi. Kwa mwezi hata tunaweza pata zaidi ya 50. Manake kila kukicha zaidi ya wasichana ama wamama 20 wanajitokeza wakisema kwamba wanadhulumiwa. Mara mingi wengi wanakimbilia police station na kwa chief, na those stakeholders, police na chief wanakuwa wana direct kwa stakeholders wenye wanashughulikia ili wakuje wawapatie safe center ama safe place kama hizi, ili kwengine pia wakitafutiwa haki yao kupitia mkono wa sheria na vitu zingine. So kesi za dhulma ya kijinsia ni mingi zaidi hasa katika eneo letu la Bura constituency. Manake kuna kuanzia mambo na ukeketaji, mambo na dhulma ya kijinsia. Mwanaume anaona kwamba mwanamke anafaa tu kukaa nyumbani, hana uhuru wa kuongea. Akikuja kosa kidogo tu mtu anapigwa mangumi, anafanywa nini, na wengine hata wameneglect, wameachia kazi wa mama, watoto wanahangaika na mama, hakuna kitu kuangalia wa mama, na wakikuja pia ni violence.